Naye Vice President, cha msingi ni Vice President wa kampuni moja ambayo inahusiana na marketing, hasa yanapokuja masuala ya influencers as well, inaitwa
Indahash.
Indahash. Ujamaa sana sana anahusika na masuala ya marketing, communication, hasa kwa njia ya mitandao. Francis Karugah, karibu kwenye studio.
Vice President.
Asante sana, asante sana.
Watu wa Twitter pale mnavuruganaga, wanakujua kama
Media MK.
Media MK hivyo inasimamia nini?
Media Madness Kenya.
Oh.
Oh.
Zamani zamani nilikuwa na mwandishi. Nilikuwa na blog mzuri sana. Ilikuwa na
Ni wewe. Ati leo I was this old when I knew. Hiyo ilikuwa inavuruga.
Ilikuwa Media Madness.
Nikitembea huku kuna mtu ameniambia, "Ni wewe.
Oh, kuna baadhi ya watu wanakujua kabisa.
Tulikuwa tunafikiria wewe ni msichana."
Kwa sababu people alikuwa haina sura yake.
Haina sura.
Alafu alikuwa anajua kila kitu cha kila mtu. Jamani, kumbe ndo nakupeanga siri zangu. Huyu ni rafiki yangu pia.
Nishakuona kwenye picha kadhaa naye.
Hakuna siri umenipatia zitatoka nje.
Frankie, karibu sana kwenye studio. Labda tu kumweleza msikilizaji wewe ni nani na unafanya nini?
Asante sana. So naitwa Francis Karugah. Mi ni Vice President Indahash. Nimekuwa kwa hii sekta ya marketing miaka about 14 years. Nilianza kama intern copywriter nikiwa na umri wa miaka kama 21 hivi. Currently sahii kama Indahash tunasaidia watu, biashara, kampuni kupata influencers wenye watawasaidia kuwekeza biashara vizuri.
Okay.
Yes.
All right.
Kuna mtu anashindwa ukisema Vice President, anashindwa huyu shughuli yake ni gani kwenye kampuni pale.
Vice
Ati Riggy G vibes.
Mtu anashtuka.
Unajua mimi na mamangu aliniambia venye nilianza hii kazi, wewe na Riggy G, pamoja pamoja mnasukumana tu hivi.
Sasa. Hapa na hapa.
Yeah, lakini vice president kwa kampuni ni mwekezaji mkuu kabisa kwenye nchi. So kwa Kenya mimi ni mwekezaji mkuu kabisa.
Oh, mwekezaji ina maana investor?
Yeah. Hapana, mwenye the most senior person in the country.
Ah, it's an international company.
Mwekezaji ni investor. Yes. Yes. It's based out of Dubai. Yeah.
All right. Okay, sawa sawa. So Frankie amelelewa wapi? Where did you grow up? Tell us a bit, katika mambo yako mawili matatu kuhusiana na kulelewa kwako.
Ai, mi ni kijana wa mashinani. Nimetoka mahali panaitwa Gachie. Hapa tu, hapa tu.
Hapa.
Oh.
Hapa ndio unasema mashinani.
Na msiseme mimi na Matheri si relatives. Zamani ilikuwa nasema unatoka Gachie, mse wa Uber anakuambia shuka, shuka kusiendi.
Kama umekulia Gachie pale.
Gachie, mi mtu wa Kiambu kabisa kabisa, nimesomea tu Kiambu pia.
Oh yeah?
Na sasa maisha imeendelea tu hivyo, sasa naishi huko mashinani ingine ya Machakos.
Hai jamani.
Alitoka mashinani umeingia mashinani.
Mashinani tunapenda sana ng'ombe, maziwa fresh, kuku, hakuna mambo mengi huko.
Unapenda mashinani sana. Kuku. Yeah? Wewe kwenye familia yenu ni wangapi?
So mi ni kitinda mimba, then three sisters, na kuna mtoto mdogo. Siku hizi anasema yeye ni sister yetu, lakini ni mtoto wa sistangu.
All right.
Yes, very small family.
Okay.
Mom and dad also raised from the same place, lakini tunaenjoy kabisa.
What kind of a family did you grow up in? Ilikuwa ni familia ambayo ina uwezo, nyinyi ni mababi ama nyinyi watu ambao jamani Mungu saidia. Yeah?
Oh no, how do I describe it?
Vice President anakaa wa kibabi.
Huyo mababi huyo, twajua.
Vice President anakaa wa kibabi.
Tuseme maisha ikuwa mbaya.
Atajateseka huyo.
Huyo hajapigwa na jua.
Jua ya Nairobi.
Maisha ikuwa mbaya. Maisha ikuwa mbaya. Na hata venye tu tumelelewa na familia, very God fearing mother, tumelelewa kwa kanisa. Wengine wetu tumepotea kidogo, lakini tutarudi siku moja.
Oh.
Vizuri kwa knowledge huku.
Yes. Biashara kadhaa zingine bado zinaendelea.
Okay.
Yeah.
So tuongelee ukiwa pale shuleni sasa.
All right.
Yeah.
Wewe mwenyewe ulikuwa mtoto wa aina gani? Yule mtoto ambaye kitabu sana.
Kitabu, adabu,
Kwa hivyo umekuja umesema kuja kupotelea tu hapo kubwani.
Nairobi ukiingia si rahisi.
Nairobi ni mji wa mambo mengi. Sijapotea sana, bado niko na adabu. Ukiuliza watu wengine wanaweza sema mi ni mtu wa kanisa. Watu wengine tumepatana pengine masaa mengine ya shetani, anaweza sema stori zingine
Baadaye.
Magizani.
Ona.
gizani. Lakini vitabu, adabu, na nilikuwa mtoto curious sana.
Yeah.
Sasa unajua nilikuwa ule mtoto hata my grandfather alikuwa anasema huyu mtoto ana ujanja sana.
Ah.
Nilikuwa gazeti zote nilikuwa nasoma, vitabu zote nataka kuzisoma, nataka kusikiza watu wazee wanasema nini, vitu kama hizo.
Ah. Alright.
Yeah.
Okay, tuko na Francis Karugah ambaye sasa hivi ni VP wa Indahash, mojawapo ya kampuni ambazo zinahusiana na masuala ya marketing, especially when it comes to influencers.
Indahash.
Tunajua, if you're interested in the digital world, I'm telling you, you should be listening to this show. Atakusaidia sana na knowledge yake. Kumbuka alianza pale kama copywriter. Copywriter, labda tu tumweleze msikilizaji, huwa ni nini?
Sasa unaona ukitembea tu hivi unaona billboard ama ukisikiza radio, usikiza sasa tumesema nunua sabuni fulani kwa bei nafuu, like that. Copywriter kazi yake ni kukaa chini, aangalie obviously audience ni nani, inaenda station gani, unaandika sasa hiyo that information unaiandika vizuri. Sasa ni mtu akisikiza inakuwa enticing kabisa.
Okay.
Unajua sasa hiyo ndio kazi ya copywriter, kufikiria kutengeneza ideas za commercials, za radio, gazeti, billboards na pia TV.
All right. Yes, na tuko na Francis Karugah ambaye ndiye mgeni wetu kwenye studio leo.
Kwenye Inspirational Wednesday.
Yes, na hapa tunazungumza masuala ya marketing and communication hasa kwenye njia za mitandao. Sasa, Frankie, when you were growing up, what did you want to be? Ulikuwa unatamani sana kuwa nini?
A lawyer.
Oh, okay.
Yeah.
All right.
Unajua nilikuwa fascinated na the concept ya kotini. Lakini when niliingia high school, hey,
Kidogo.
grades za law
Tuko wengi hiyo department.
zikanichenga kiasi. So nikaingia biashara. Then nikiwa second year nikaanza blogging,
What were you pursuing?
entrepreneurship development.
Okay.
Then nikaanza blogging, then nikaingia kazini ad agency. So third year nikasema hii masomo wacha ikae kwanza, ni focus na kazi.
Hola.
Then tukai round off ikakuwa higher diploma.
So tumeingia kazi wapi?
Nilikuwa ad agency inaitwa Scan Group. So nikaingia kazini, then from there on nikakuwa marketer. Yeah.
Wait, you did not graduate?
So
No.
Ala, tuko tunaona Clemo inaweza.
Nasema mwende mmoja ati wengi.
Mbona no, so unaona si haikuangi mbaya hivyo usipomaliza. Eh, huh?
Lakini over the years nime pick a few other courses zime complement marketing.
Mpaka saizi.
So sikuiachia kabisa, lakini that course sikumaliza.
Okay.
Lakini tukai round off ikakuwa higher diploma. Na ilisaidia, by the way. Ilisaidia sana juu ka sahii kazi yangu sahii, vice president, kuangalia numbers kila siku, business development, HR, finance, kila kitu. Hiyo knowledge, hiyo higher diploma bado iko na bado inasaidia sana.
Okay. Okay.
Yeah.
Wakati ambapo ume drop out of school, wazazi walisemaje?
Yeah.
Kwa sababu hapo ndio kizaazaa kinakuaga. Yeah.
Walijua cause of one of my friends graduation. Wakauliza, kwani na wewe, kwani hii graduation yako ni lini?
Kwani hapo haifiki jamani?
Nikamwambia, unajua nimekuwa na mashida kiasi juu naenda evening classes na evening classes na hizi course zingine ziko different. So eventually they were like, bado uko shule kweli? Nikasema nimemiss a few evening classes, lakini hey, sioni kama nitamaliza.
You are dropping it gently.
Gently.
Yote uko job wewe tu.
Then yes, yeah. Lakini nikapata permanent contract. So hiyo barua ya permanent at the agency, hiyo barua ya permanent contract ilisaidia sana, kwa sababu sasa from zero to How much was I making then?
At the agency now.
A random amount. Sasa akasema, "Oh, okay, for 21 years old, that's not a bad, bad number to start with." So akaitikia, endelea tu tuone.
Nataka tukirudi kwa sababu muda naona unakimbia na tunahitaji kupigia mtu simu. Wakati when many people are in school, in college, it's just about the good life. Wasio wengi wanafikiria kazi. Wewe ukawa umeanza kazi wakati ambapo ulianza ukiwa young gani?
21.
At which year?
That's 2010. Yeah.
Which year were you in?
School. From 2007 to 2010.
Huo wakati wengi yani ni bata, sherehe, nini na nini. Nini ilikupatia motisha kwanza tuingie kazi?
So sikuwa naenda sherehe kwa sababu my mom is very strict. So sikuwa naenda sherehe. So ilikuwa school, blogging, nyumbani. Then in that interaction sasa nikakuwa na hiyo tamaa ya kazi. So nikaanza kupatana na watu wako in the industry, lakini sikuwa na sherehe. So in fact mi sherehe nimeanza nikiwa mzee sana ya mchezo.
Ndio maana anatandika kutandika.
Sasa huruma nayo.
Nilianza nikiwa mzee sana.
Haya ndugu yangu, nayo nayo.
So ilisaidia sana ku hiyo focus, nikaanza hiyo tamaa. Alafu unajua ukiinteract na watu wako kazini, kuna a different way ujibeba. Alafu unaanza kuona watu wakitumia pesa zao. Huyo unaanza kusema unaenda mahali mtu zamani sasa kuna place ilikuwa inaitwa Walkers hapo Aga Khan Walk. So mkienda hapo, unaagiza kuku, chips, nini, unaona mtu ametoa 1000, analipia nyinyi yote, unasema, "Tajiri wetu." So unaanza hiyo tamaa ya siku moja nitakuwa nikitoa hiyo 1000 nalipia kila mtu, ama hiyo 1000 ni yangu, hakuna sijaomba mtu. Sio tamaa nilikuwa nayo sana ya kuwa hiyo pesa yako unajifanyia vitu bila kuomba mtu ama ku rely on someone else.
Oh yeah.
Yeah.
Tuko na mgeni wetu kwenye studio, Bwana Francis Karugah, ambaye tunaongea naye kuhusiana na mambo ya teknoloji na maisha yake tu kwa ujumla, kuwa katika mitandao. By the way, so I told you Frankie is my friend. Haendagi job. Imagine mimi namwachaga tu huko. Aya. Clemo, wewe ukisasa unapambana sasa unaniambia sijui gari lako lina nini? Haendagi job huyu jamaa. Si ndio
Anataka tu mtaa.
Ah, ah, usiseme hivyo.
tumemtoa job, tumemtoa. Okay, anafanya kazi nyumbani lakini.
Working from home.
Working from home, how is that experience?
So I've been working from home for 3 years. Kila siku unajua lazima kuwe na discipline kwa sababu hakuna, huna supervisor, hakuna ofisi unaingia, so lazima ujipange kila siku.
Sioni nikiwa nayo.
So mi huamka saa 11 asubuhi, naenda gym, narudi kwa nyumba, naoga, najivaa nikaa naenda kazini, kwa sababu ukianza kuvaa pajamas, ukianza kuvaa t-shirts, uanza kuvaa patipati kwa nyumba, sasa hiyo mwili inalegeza kidogo, inafikiri kwa nyumbani kurelax, alafu unaingia kwa ofisi. So nimetengeneza ofisi kwa nyumba.
Okay.
Kwa maana hapa mjini hauna ofisi, ni ofisi yako nyumbani.
Yeah, so niko ofisi kwa nyumba, kila kitu, mambo ya ofisi, printer, nini, nikiingia hapo niko kazini.
Hapo kidogo mtu anasikia kiu.
Yeah.
Kiu gani, Clemo?
Unasikia kiu kidogo unarudi kwa fridge.
Unajua unaongea na kila mtu kwa mtandao, so hiyo kiu si
Clemo atoboi hiyo mambo.
Hiyo kazi hiyo mtanivuta.
Sasa hata ukifanya kazi nyumbani, kitu mi hufanya ni
Hiyo ni kimoja mmechuja.
hizo vinywaji za wazee, huwa siweki kwa nyumba unless nikuwe na marafiki wanakuja kwa nyumba, so nanunua, lakini kila siku hakuna, juu unaweza teleza
Sikii kama Clemo anakuambia unasikia kiu. Unajua kiu no?
No,
Mluku, Mkamba anakuambia mluku.
hata zile ukiwa juu unafanya kazi kwa mtandao, ukipata stress kidogo, mkikosana na mtu kazini, unaweza fikiria, wacha hii mtu amenisumbua sana, wacha nitulize akili. Lakini so unakunywa tu maji,
Unajitia moyo. You must be very disciplined then.
unajitia moyo. Lazima ukuwe na discipline kwa sababu also masaa, juu ni bado ni 9 to 5 kama ofisi. Alafu kaa sahii nafanya kazi na watu wako different nchi tofauti, so lazima ukuwe kwa nyumba.
Time zones, eh.
Kaa leo nimechukua leave, So kila mtu anajua niko away for the day. So sitashinda nikisumbuana na watu. So lazima unaifuatilia tu kama kazi ingine kuingia ofisini.
All right.
Lakini once in a while, juu clients wetu wako bado kwa maofisi, sisi huenda kwa maofisi if need be.
Oh, okay.
Yeah.
Sasa Frankie, unasema pale uko kampo umeanzisha blogi ya udaku na ilikuwa inatambulika sana miaka hiyo. It was 2010 to 2010, 2011, somewhere there.
No, 2006 to 2006 to 2012, 2012, 2013.
20 two?
Yeah.
Hiyo time sasa, kwani ni nini ilikufanya ukaanzisha blog ya maudaku na mombea?
So kwa familia yetu kuna mtu aliandikwa kwa gazeti.
Oh.
Na hiyo story ilikuwa na inaccuracies mingi sana. So tunajaribu kuandikia editor, kuna mtu alikuwa na respond. Hiyo kitu ikatuuma sana. Tukasema, hawa watu hakuna mtu anawatangazia, hakuna mtu anaandika habari kuhusu editors, reporters. Tukasema tuanze kuwa blog to write about the fourth estate, to check the fourth estate.
Which is us.
Yes.
We were the target.
Tukasema not target, kwa sababu hakuna mtu alikuwa ana critique, kuwapatia feedback.
Yeah.
So tukaanza hivyo. So ilikuwa kama mchezo, maybe 3-4 pieces, alafu sasa ikaanza kushika. So ikakuwa the largest information portal, nasema information badala ya umbea, in the country for about 6 years. Yeah.
Iliwahi kuletea shida zozote na watu labda uliwakava ukapelekwa labda mahakamani, labda wakakuthreaten na vitu kama vile?
Obviously ni threats, mtu akwambia nitakupeleka kotini, lakini tulikuwa na one motto, hatukuwa tunaandika vitu ambazo si ukweli. So tulikuwa tunachunguza through marafiki to make sure kila kitu ni ya ukweli. Difference ilikuwa tulikuwa tunaandika ni kama almost satire, so tunachekelea watu, tunapatia, tunabandika watu majina.
Yes, it was.
Wengine obviously siku hizi hata wakiniona wanasema, "Eh, huyu jamaa anafanya nini huku?"
Unasema umeingia standard kidogo. Umeingiza tumbo joto.
Lakini walipona. Walipona. Yeah, wengi wao walipona, wengine sijui kama wamepona.
Hatujui, hatutawahi jua.
Hatujui.
So let's talk about that transition now to this corporate person that is before me.
Yeah. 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 Imekuwa ni obviously kila siku ukiingia kazini unaingia na open mind. Kitu mi hujua sana ni sikuangi, yes, kuna ujanja na kutaka kujua, lakini pia I want to unlearn. I learn and unlearn. Vitu zingine unaambiwa unasema, "Oh, so haikuwa hivyo," so na you move on with the new information. So every day you learn something new and also you unlearn something. So na nikiingia kazini mi hupenda sana kushikana na mtu anaelewa venye vitu hufanyika. Mi hutaka kujua venye vitu zinafanyika. Hata nikiingia, nimefanya kazi mingi sana na serikali communication, so nataka kujua how things work, how did we get here. That curiosity ndio na drive kila siku.
Okay.
Yeah, hata nikiingia kama mi si mechanic, lakini naweza kueleza venye gari, kila kitu about gari, kwa sababu nikiingia gari nataka kujua why this action, nikifinya mafuta hapa, kwa nini nafanya hivi. So hiyo curiosity ni inafanya inanipeleka kila siku kwa maisha.
I'll take you a bit back. Ulisema ulikuwa copywriter.
Yeah.
Hii ilikuwa ni kwenye media house ama ilikuwa ni kwenye agency?
Agency, agency.
Kwenye agency.
Yeah.
Nieleze jinsi ambavyo ulimove kwenye copywriter, kwa sababu copywriter unakuwaga tu, sisemi ni kazi mbaya, mpaka ukitoka ulikuwa GM.
Yeah. Yeah. So copywriter. So one day my boss then alikuja akaniambia, "Juu na understand hizi mambo za digital, kuna team inakuja hapa. Would you like to be a part of that team?" Nikasema, I would not mind it. Ilikuwa kazi mingi 'cause now niko bado na kazi ya copywriter, sasa nimeingia unit ingine na sijapatiwa kazi huko bado. So nikaanza kwenda projects now. Then kulikuwa na pitch fulani ilikuwa na show fulani ilikuwa tulikuwa penda sana ya kuimba. So wakaniambia tuende hiyo pitch. Tukaanza brainstorm, Tulikuwa na ideas poa sana, tukashinda. My boss akasema, "Haya, kumbe hii kitu inaweza kuwa serious." Akaniambia, "Sasa move to that team, anza kufanya kazi na hao watu." So tukaanza tukiwa watatu. And then in a few years, obviously, we started growing. Tukaanza kwenda nchi zingine, tukaenda Uganda, tukaenda Tanzania, a bit of teams in Rwanda na Ghana. Sasa ikakuwa ni a whole unit. Sasa tukaanza sasa kupitch, tukakuwa solid, tuko na kazi mingi sana, clients. So that's how sasa nikaingia properly into corporate. Sasa nilikuwa mtu wenye sema copywriter, mchezo mchezo. Unajua unaambianga mtu, "Wacha nikuandikie idea," alafu unakaa, unaenda unakunywa vinywaji kadhaa za wazee, unarudi kazini, alafu jioni unamwambia, "Here, shika idea zako." Lakini sasa being corporate, sasa uko na team.
You have to lead.
You have to lead. Na kuchunga watu ni kazi, ni kazi sana.
Tell me about it.
Then sasa kuna numbers. Sasa biashara ina expect sasa tumekupatia watu, hawa watu wana mishahara, so pesa zako zinatoka wapi? Clients. So unaanza kuwa na a new perspective.
So that was when now you were in charge of the digital Yeah.
Digital team. Alafu sasa venye nilifanya sasa nikaanza kutafuta mentors. Nilikuwa naenda naambia mtu, "By the way, you've done this for many years, please, I want your help." Namwambia, "Hizi ndizo mashida zangu." Kitu mi hufanya, mi I'm my own critic. So nasema, "I'm very good at this, I'm very bad at this. How do I balance it out so the bad bits start improving?"
Kwa mtu ambaye anasikiliza and they're not so sure whether they want a mentor or not, unaweza kumwambia umuhimu wa mentor ni nini?
Unajua uzuri wa mentor, kwa sababu especially ikiwa hamfanyi kazi moja na mentor, mentor hakujui kazini, anakujudge na zile vitu namwambia. So mentor anakusaidia, anasikiza, anasikiza, alafu anakuambia, "I think fanya hivi, fanya hivi." Si lazima ufuate venye anakuambia, lakini ako na experience with different things. That's the best advantage. So lakini naonanga watu wengine wanafuata mentor, unaanza kufanya vitu kama yeye. Hapana, mentor anakupatia mawaidha, then una decide enye utachukua na enye utaacha.
Utaacha.
Yeah.
All right.
Lakini muhimu sana kupata mentor. Hata mentor si lazima akuwe mtu ako kazini. Mentor pia ni mtu, pastor, mamako, babako, watu wako na experience na maisha.
Oh.
'Cause maisha
Bwana, nafikiri wasema sikuwe na kazi. Hey!
Si mtu ati lazima kuwe mtu CEO, sijui chairman. Unajua, maisha kutoka from everywhere. So yeah.
Three things napenda tujue tukirudi. Katika kazi yako umefanya kazi sana na celebrities katika nafasi ya influencers. Hawajai kuwa warahisi wale, eh? Alafu nataka pia tukirudi, what are some of the opportunities? Maybe our listeners are listening, especially in the digital space. What are the opportunities? Wale ambao sasa hivi mtu ako kampo, mwingine amemaliza kampo, they are at home, others have been fired from their jobs, they have their laptops there. What are some of the opportunities? Frankie, na wewe kama mtu ambaye umefanya kazi kwenye nafasi ya digital for a very long time, what are some of the opportunities ambazo watu sasa hivi wanaweza grab ama wanaweza fuatilia zikawapatia kipato in this day and age?
Kuna a lot of online opportunities. Kuna moja kama virtual assistants. So unakaa chini, una manage kalenda za watu. Kuna watu wengi sasa mtu kama mi nyumbani najifanyia kila kitu. Sasa unapata kuna mtu unaweza kusaidia, anaweza kusaidia virtually. So una manage kalenda zako, meeting zako.
Oh, like an assistant virtually.
Yeah. So obviously ni mtu anaifanya. So kuna hizo virtual assistants. Kuna umesikia watu wakiongea mambo ya AI a lot. Si ile AI ya veterinary services, lakini kuna technology imeleta, AI is now the in thing. Ina make a few tasks quite easy to do. So AI is a tool. Unaweza tumia AI now kubetter your CV, to find better opportunities, to sharpen some skills. Kama wewe ni amateur photographer, AI can help you sharpen your skills. Amateur videographer. Obviously kuna platform kama TikTok. Ikiwa unapenda kutengeneza content, unaweza kutengeneza content, entertain watu, kwa sababu watu sahau ukiingia mtandao, watu ingia mtandao kukuwa entertained. So ikiwa wewe unajua unaweza create entertainment, ingia mtandao, anza kuentertain watu, watch that following grow, that engagement grow, and start collabos with brands. Yeah, so there's so many opportunities.
Okay.
Yeah.
Those are some of the few. Na unaweza Google nyingine nyingi zaidi.
Yeah. Yes.
Mimi saa zingine nimekuona ukifight battles kwenye Twitter. Mnajibizana uko na watu, uko na watu. What makes you, wakati unapokuwa katika vitu kama vile, engagements kama zile, nini wewe nakupatia sanity ya kwamba we bado tuko kwenye ni bosi, sisi ni mabosi huku nje?
Yeah.
Ama huwa ni banter zile? There was somebody who sat there and told me, zile huwa ni banter, they don't mean anything.
Ni banter, lakini akaunti yangu kwa huko Twitter, X, inaitwa Social Experiment. Social Experiment ilikuwa intentional kwa sababu I like running social experiments, but with backed by the truth na ukweli.
Okay.
So ikiwa kitu ni ukweli na najua ni ukweli, hiyo nitapigana nayo mpaka mwisho. Na ikiwa uko sasa shida ya kubizana na mimi
Tume ujamani, tujue jamani, tukae ngangari. Kila mmoja ameona kwa kujibizana.
Sijamwona.
huwa sichoki. So tunaweza endelea sana.
Sana.
Alafu choice words, nitangwa choice words, najua kuzitumia sana kama writer. Sasa najua kutumia kutengeneza hiyo sentensi venye utaisikia ni kama
Kudunge.
penye utakuwa utakasirika. So si lazima tubishane.
Working with influencers, wewe moja katika kampeni zako nyingi unafanya kazi na watu maarufu wenye numbers.
Yeah. Yeah.
Eh? Nakwagaje pale? Is it an easy task?
It's not that easy kwa sababu Kenya does not have a celebrity culture. Sisi si kada. When I used to do some work in Tanzania, celebrity huko ni celebrity. Unajua venye anajibeba, na anaheshima pia. Huku watu wanataka unijue mi ni nani. Eh? Unaingia mahali mtu anakuangalia tu, ndivyo useme, oh, ni wewe.
Kwa hivyo Frank umekuja kutupasha.
So na ni kazini, si ndio? So ni business relationship.
Yeah, true.
So si lazima nishinde hapo nikisema, ah, my God, wacha tupige selfie, wacha tufanye hivi. Ni kazini. Lakini watu wengi wanataka ujue wewe, kwanza ujue mimi ni nani, unanijua kweli, eh? Wengine ukiwapigia simu kuuliza kitu akwambia, kwa hiyo hujapigia assistant wangu, pigia assistant wangu.
Call my man, speak to my manager.
Yeah, speak to my manager. I'm like, hey, hata hatujafikia kiwango ya manager hii nchi. So lakini wengine sasa, the younger ones,
What can you advise them as a person who you give biashara to them?
yeah, no, they just need to know what their brand is, wajijue vizuri.
And
Juu wengi wao wanakuanga tu umepata, umekuwa maybe uko celebrity kwa sababu ulikuwa maybe on TV kitambo, maybe ulikuwa na hit song, uko na large following. Wajue chenye wanataka from that online following kwanza before waanze kutafuta hizi gigs.
Okay.
Pia heshima ni muhimu sana, kwa sababu the other person ni kazi anafanya, akona clients, akona boss, wana expect results. So kushinda mkizozana na watu hard time, huchukui simu, hutaki upigiwe simu ati na mtu juu mtu ni junior sana, vitu kama hizo. Alafu finally they just need to also loosen up, wajienjoy. Wako kwa mtandao kwa sababu watu kuna kitu mtu amependa juu yako, endeleza hiyo kitu. Ikiwa ulikuwa una make funny jokes kitambo ukakuwa famous, usiache, because guys will stop relating to you, atashindwa huyu ni nani sasa. Yeah.
True, true. I agree.
So yeah, that personality, keep it going.
Oh yeah.
Yeah.
I hear you. Somebody recently told me that.
Yeah.
Kile ambacho walikupendea usiache kukifanya hicho.
Yes, usiache kuifanya. Yeah.
Okay, fine. Clemo, walikujulia nini? Burudani.
Chapa sherehe kabisa.
Tuendelee nayo.
Kieleweki.
Jamani, basi kama are you inspired na Frankie? Acha tufungue chuo watatu wawili ongee naye. 0717 102 0731.
102 102 102 102.
Wanaweza kukupata kwenye mitandao, lakini pia on which platforms?
Yes. Instagram, X, Media MK. TikTok, I think Father Franje. Unajua Francis kwa Kikuyu wanashindwa sasa kusema Francis, wanasema Franje. Yeah.
All right. Shukran sana kwa kuja, Frankie.
Asante for having me.
Yes, tuko mbele pamoja. Watu wanaweza kukufuatilia kwenye mitandao, especially people who have interest in the things we've spoken about, na ukawasaidia hapa na pale.
Thank you so much.